Sasa ipo.
Bebeni familia kaja saa 8.
Watu kutoka Mwanza.
Bwana, hapa Benjamin Mkapa leo ni vilio, huzuni ndivyo ambavyo vimetawala. Huyo ni shabiki wa Simba anapepewa, presha sijui imepanda, presha sijui imeshuka, hali ni mbaya kweli kweli, hacheki hali, yeye ameganda tu. Inaonekana moyo wake unazungumza mengi sana, ni kutokana na mnyama leo kupoteza ushindi katika uwanja wa nyumbani, mchezo wa kwanza hatua ya makundi katika michuano ya kimataifa. Tumsikilize kidogo jamani, au atakuwa hawezi kutoa neno. Tunyamaze sasa, tumsikize mgonjwa asije akapata pressure. Kaka, tupo pamoja au mwenzetu hali bitaba? Pole bwana, pole, usilie, usilie, jikaze, jikaze.
Inauma na siwezi za kuongea nashindwa.
Eh?
Hata kuongea kwenye siwezi kuongea, nishindwa.
Unashindwa kwa nini?
Kuongea.
Eh?
Nishindwa tu, sielewi.
Basi, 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 jikaze. Jikaze bwana.
Niacheni, niacheni.
Roho inauma sana, sio?
Baba yangu anafurahi, wewe waache tu, waache tu.
Eh?
Kinauma.
Basi bwana, wanasema si ndo mpira lakini.
Hapana. Mimi baba yangu mimi wananizunguka yuko kila kona. Ana hata mimi niendelee kwenda mbele. Ana ndio nibaki kila siku nibaki hapa hapa. Kweli? Ani kweli kweli.
Ubaki tu sasa si unashaga nini robo huko?
Bwana ni shelo baki sasa kusoma cha kwanza napoteza nyumbani. Ani na taarifa hata kocha mwenyewe anakuwa na bola ni bolonga.
Kocha anaboronga tena. Kocha Pantev leo ameboronga. Pole bwana, jikaze. Kocha mitatu yule ulikuwa mnasifia wenyewe.
Inauma sana. Inauma sana. Inauma.
Pole. Nani kakuumiza sasa leo? Nani amekuangusha? Ulitegemea pengine atafanya maajabu lakini wapi?
Mimi yote malama zote zinaenda kwa kocha. Ani paka mchezaji pale wachezaji wengi wanawake wanaweka benchi hapa na waamini. Sasa utafanya nini?
Mlimchukulia poa Petro Atletico nini nyinyi? Hujategemea kabisa.
Sasa tarudije nyumbani?
Eh?
Tarudije nyumbani. Hapa kila kitu changu, kila kitu nyumbani kinakuja kubebwa. Sasa mimi nakuja kufanya nini? Na natoka Kigoma nimepanga kununua vitu vyangu, sasa hivi nakuja kubeba vitu vyangu.
Kinakuja kubebwa? Ulibeti au?
Alibeti yeye.
Eh?
Katoka Kigoma.
Vinakuja kubebwa na nani?
Na aliyebeti naye
Eh?
Anapana shwala kurudi nyumbani nashindwa. Yaani bwana nikaa hapa nikani nitafakari kwanza kurudije nyumbani.
Kwa nini vitu nyumbani vichukuliwe? Kwa nini vibebwe?
Si maswala nani?
alisema atashinda.
Eh?
Mimi nijua uhakika upo nyumbani hapa lazima nishinde.
Ndio.
Sasa lakini baba yangu anizunguka anifanya hivyo. Sasa unafanya nini?
Nani? Kwa hiyo ulisema kwamba nikifungwa leo mje kuchukua vitu vyote nyumbani.
Ndio maana yake.
Toba. Kitanda.
Godoro, kabati, TV.
Nani anakuja kuchukua? Ulimwambia nani? Ulibeti na nani?
Hapa ni wabaya wangu mimi.
Babako mzazi.
Wabaya sio baba yangu,
Baba yako.
Wabaya, wabaya.
wabaya wangu. Yaani wachai wangu.
Wao wananchi hao Yanga hao, sio?
Sijajua hata jina lao silijui mimi. Yaani maswala hayo mimi sitaki hata kuyasikia. Yaani acheni kwanza.
Ah bwana we.
Naumia.
Pole bwana. Unamwambiaje kocha sasa kama amefanya amebolonga? Amesema mwanzo amebolonga. Una salamu gani ya kocha?
Mimi kwa viongozi wa Simba, yaani watafute kocha mapema tu. Kocha simtaki hata kumsikia sauti yake. Yaani sitaki hata kidogo. Yaani nauma, unauzia nyumbani ufungwe. Wakati nyumbani ndipo pa kujitegemea. Utanyuka ugeni utashinda.
Ndio.
Hapo ushafungwa, nenda ugeni kwa unaweza kushinda. Yaani kocha mimi simtaki hata kumsikia sitaki.
Ndio. Utaki kumsikia Pantev mitatu yake utaki kuiona.
Yaani nikwambia si sitaki kumsikia. Yaani sitaki hata kidogo.
Pole bwana. Ndo meneja yule mlisema nyewe mmekuja kitu tofauti bwana.
Kana
Meneja Pantev.
yaani hata kuongea nashindwa. Nielewa.
Pole bwana. Pole familia, pole. Inuka sasa, inuka. Jikaze.
Mimi nitaondoka tu.
Jikaze bwana, jikaze.
Inuka, inuka, inuka mwanajeshi.
Inuka bwana. Jikaze. Nyumbani wapi nyumbani?
Kigoma.
Nyumbani wapi?
Mimi nimepanga Mbagala huko.
Unakaa Mbagala.
Nitoka Kigoma toa una Simba Day mwaka jana. Nikaja huku nipanga chumba, nipanga ndio ninunua vitu niweka ndani.
Ila vinachukuliwa.
Sasa leo vinachukuliwa, sasa mtafanya nini?
Inabidi urudi Kigoma.
Mama sisi niongee nini?